Ni mmoja ya watu ambao wamefika kwenye uzinduzi wa albamu ya Lady Jaydee.
Yeah.
Pia ni mmoja ya wasanii pia ambao walibahatika kufanya kazi na Lady Jaydee kwa muda mfupi sana. Niseme una bahati sana.
Yeah, naweza nikasema hivyo pia na siwezi kusema kama ni bahati, naweza kusema ni baraka.
Okay.
Yeah.
So, lakini ukutamani kuwepo kwenye albamu yake leo au stories zilikuwa kuzungumzia kabisa?
Ningetamani pia kuwepo kwenye album, lakini pia nafikiri paka kwa muda ambao tumefahamiana na mama yangu Lady Jaydee, nafikiri alikuwa amesharekodi sehemu kubwa pia ya album yake. So na pia ratiba ambavyo zimekuwa zikikaa, sikuweza kupata nafasi hiyo. Inshallah next time itatokea.
Okay, sawa.
Yeah.
Spidi ya kutoa ngoma kwa Rapcha imekuwa kubwa na ngoma zinafanya poa. Haujatamani kuja na EP au album kwa sababu sasa hivi imekuwa watu wanasema kwamba sasa hivi EP na album zinafanya poa sana mtandaoni?
Yeah, nakuja na project ambayo inakuwa inahusisha ngoma kama sita, inaitwa Wanangu 99 Playlist, ambayo watu wataweza kusikia ngoma za aina tofauti tofauti kutoka kwa Rapcha na wajiandae.
Okay.
Ni baada ya hii video unaua vibe tulivyo drop, nafikiri ndo project ambayo inafuata.
Okay.
So nitazidi kuwa update watu na hilo swala.
Okay, sawa.
Yeah.
Imekuinspire zaidi pia kumwona Lady Jaydee kwa muda mrefu kwenye game, alafu anaachia albamu ya 8. Wewe mwenyewe mpaka tunakuwa unafika miaka hata miaka 30 hivi utakuwa kama na albamu kama 100 hivi.
Yeah, nitakuwa na album, yeah, na ni kwa sababu album kama msanii ambaye naamini kabisa niko talented na nina uwezo wa kutengeneza album, nitakuwa proud nikitengeneza album yangu pia nikahusisha na majina tofauti tofauti. So nafikiri iko kwenye plan ya toka muda mrefu tu.
Okay, sawa.
Yeah.
Rapcha, unaamini kwamba game ya sasa hivi kushindanishwa kwamba Rapcha na fulani, Rapcha na fulani ndo sawa, unafanya game inasogea?
Inachangamsha game, watu tunasikia mziki kwa sababu inakuwa ni kupeana challenge na nini na nini, huyu mwenzako kafanya nini, unafanya hivi, ikikaa katika namna ambayo ni positive haina noma kabisa.
Okay.
Yeah.
Sasa 2020 kuna kitu gani ambacho uli miss? Japokuwa ndo ulikuwa unaanza, ambacho una mpango kukifanyia kazi 2021?
Nashukuru Mungu kile ambacho kilikuwa planned kwa 2020 kiliweza kuhappen. 2021 imekuja, tuko na energy mpya kama hivi, tunaweza kusema tumeanza vizuri. Nafikiri tutaendelea na momentum hii, yani tutaendelea na speed hii, tuhakikishe kwamba watu hawakai na kiu ya kusikia mziki wa Rapcha. Yeah.
Yeah, watu wanatamani kusikia pia collab za nje pia. Hizo zinakuwaje?
Inshallah itakapotokea hiyo itakuwa na sababu ya kuendelea kukaa studio, itatoka.
Okay.
Yeah.
Rapcha anaandaa lini show zake? Kwa sababu tunakushuhudia kwenye majukwaa makubwa ambayo yana wasanii wengi. Hapo kwenye maandalizi tu kwamba tunaona Rapcha anatua Arusha, anadondoka Dodoma, inakuwaje hapo?
Yeah, you never know kwa sababu kama nilivyosema tunaenda ku drop playlist. Chochote kinaweza kikafanyika kuanzia hapo.
Okay.
Yeah.
Sawa na big time bro.
Aminia.